Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tazama, tumefika tena muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kusikia neno kutoka kwa Bwana, neno kutoka kwa Mungu katika kitabu chake kitakatifu ambacho ndicho Biblia. Wiki jana tulikuwa tukitazama kuhusu jinsi ya kumshinda shetani. Unajua, njia moja ambayo tuliyoambiliwa ni kusoma Biblia pamoja na maombi. Lakini dunia ya leo inatubeba pabaya kwa sababu unaona watu wengi wanapata muda wa kusoma novelen, wanapata muda wa kusoma vitabu, wanapata muda wa kutazama picha kuanza asubuhi mpaka jioni, lakini muda wa kusema wasome Biblia kwa dakika 5 au 10 au 30 wanakosa kwa siku mzima. Na hata audio au kutekeleza audio ya maneno ya Mungu au video ya dakika 15 ya maneno ya Mungu unakuta watu wanashindwa. Unaona jinsi shetani amekwisha kuiteka dunia. Kwa hiyo lazima tuwe wajanja, tujikaze, yani tujikaze kwa ajili ya kumshinda shetani, kwa sababu sio jambo rahisi. Siku ya leo tutakwenda kutazama somo lingine ambalo ni mpya, na nitajikaza kwa sababu yako wewe ambaye dakika 30 za kusikiliza neno la Mungu linakuwa ngumu kwako. Basi nitajikaza ili mafundisho ya siku ya leo yasipite dakika 15. Na dakika 15 zikiwa ni nyingi pia kwako kwa ajili ya kukusaidia kwa unatekeleza neno la Mungu, basi nitumie comment nami nitashuka kwenye dakika 10. Zikiwa tena nyingi, endelea tu, usichoke, kwa sababu lengo kubwa ni kwa ajili yako, ili shetani asikunase, asikuibe nyara. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, kwa siku ya leo tunakwenda kutazama somo ambalo linalosema kuhusu hasara za kulipiza kisasi. Leo tunaangalia kuhusu somo linalo kichwa la kusema hasara za kulipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kwanza ambalo naweza nikaanza nalo ni kukuambia mpendwa kwamba usilipize kisasi. Haleluya. Unasikia? Usilipize kisasi. Hapana kulipiza kisasi. Hata ukiwa umefanyiwa ubaya wa namna gani, Biblia inatufundisha na inakusii usilipize kisasi kwa huyo aliyekufanyia ubaya. Biblia inasema hivi katika Warumi 12:19. Ukifungua Biblia yako inasema, wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba tusilipize kisasi kwa sababu Bwana mwenyewe anena ya kwamba kisasi ki juu yake. Kwa hiyo kuna hasara zinazoweza kukupata ukiamua kulipiza kisasi kwa mambo uliofanyiwa ambayo hayakukupendeza. Ikiwa ni masuala ya kikabila, usilipe kisasi. Ikiwa ni masuala ya kidini, usilipe kisasi. Ikiwa ni masuala ya kifamilia, usilipe kisasi. Ikiwa ni masuala ya kikazi, usilipe kisasi. Ikiwa ni masuala ya uhusiano wako na majirani zako, usilipe kisasi. Ndivyo. Usilipe kisasi hata. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana. Kwa hiyo sababu kubwa ya wewe kutokulipa kisasi ni kwa sababu imeandikwa ya kwamba kisasi kiko juu ya Mungu pekee, na yeye Bwana ndiye pekee ambaye atakayefanya nini? Atakayelipa. Lakini ikiwa utaona ya kuwa Mungu hawezi kukusaidia na ukaamua kujichukulia madaraka ya kulipiza kisasi, hasara zifuatazo hakika zitakupata. Haleluya. Wakati unapomwona ya kwamba hili jambo jinsi lilivyotendeka siwezi kuliachililia hivi, lazima nitende jambo fulani, lazima nijibie, lazima nipigane. Wakati unapochukua maamuzi ya kusema ya kwamba ulipize kisasi, Tambua hasara hizi ambazo ziko hapa zitakupata, zitaambatana na wewe. Hasara ya kwanza, utashindwa. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hasara ya kwanza utakayoipata katika kulipiza kisasi ni kwamba utashindwa. Utashindwa kwa sababu gani? Katika jambo lolote lile lililokukasirisha, liwe la kidini au la kikabila au kifamilia au kikazi na kadhalika, ukiamua kulipa kisasi utashindwa wewe, kwa sababu vita hivyo si vya mwili wala si vya damu, na silaha ambazo Mungu amekupa si za mwili. Haleluya, sema amene. Bwana Yesu asifiwe. Utashindwa vile vita vya kulipiza kisasi kwa sababu Biblia inasema wazi ya kwamba vita vyetu sisi sio vya maji na damu wala sio vya mwili, bali vita vyetu sisi ni vya kiroho. Kwa hiyo silaha tulizo nazo sisi sio silaha za mwili. Silaha tulizo nazo sisi ni silaha za kiroho. Sasa wewe unapenda kutumia silaha za kiroho kwa ajili ya kupigana nazo vita vya kimwili. Matokeo yake wewe utashindwa. Sema amene. Haleluya. Tunasema hivi kwa sababu katika Wakorintho wa pili 10:3-5 imeandikwa, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya. Oh, haleluya. Sijui kama tuko pamoja pale hapo. Unasikia ya kwamba silaha tulizo nazo sisi sio za kimwili, bali ni kwa sababu ya kuziangusha ngome zote za shetani na kuiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hizo ndio nguvu ambazo Mkristo anazo. Hizo ndio nguvu ambazo wewe unazo. Hizo ndio nguvu ambazo sisi tulizo nazo. Kwa hiyo tena katika kitabu cha Waefeso 6:12 imeandikwa hivi: kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo uwanja wetu wa mapambano ulio nayo ni katika ulimwengu wa roho. Uwanja wetu wa mapambano tulio nao mimi na wewe sio katika ulimwengu huu wa giza, sio katika ulimwengu huu wa dunia, bali ni katika ulimwengu wa roho. Ndio uwanja wetu wa mapambano. Haleluya. Si juu ya damu na nyama. Ingawa unaona ya kuwa watu na ni binadamu kama wewe wanakusonga, lakini fahamu ya kwamba, ufahamu ya kwamba hili ya kuwa wanatumiwa tu na Ibilisi. Haleluya. Ingawa ni rafiki yako, ingawa ni jirani yako, ingawa ni familia, ingawa ni nani, mtu wa kila aina yote yule ambaye anaweza kuwa ndio anakusonga kiasi wewe ulipize kisasi, ujue ya kwamba yule mtu anayekusonga yule anatumiwa tu na shetani, anatumiwa tu na Ibilisi. Kwa hiyo wewe unapoandaa kupigana naye, unapoandaa kulipiza kisasi kwa lile ambacho amekutendea, tambua tu ya kwamba wewe utashindwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa ajili usingilikuwa mtoto wa kushindwa katika vita, ni vizuri usiwe mtu wa kulipiza kisasi, kwa sababu vita vyetu sisi sio vya damu na maji, na uwanja wetu wa mapigano sio katika dunia hii. Uwanja wetu wa mapigano ni juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Haleluya. Hasara ya pili ambayo inaweza ikakupata ni matatizo hayatakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoamua kulipiza kisasi, tambua na kujua ya kwamba matatizo, hasara moja kuu ingine, hasara ya pili ambayo inaweza kukupata baada ya hasara ya kwanza ya kutokuweza, ya kushindwa, hasara ya pili ni kwamba matatizo hayatakwisha.
Kumbuka imeandikwa hivi katika kitabu cha Wagalatia 6:7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Haleluya. Ikiwa umeamua kulipa kisasi kwa kufanyia ubaya yule aliyekufanyia, ubaya hautakwisha kwa sababu utavuna ulichopanda. Ndivyo maana imeandikwa hivi, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake, katika Methali 17:13. Kwa hiyo unaporudisha mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwako. Haleluya. Kwa hiyo wakati mabaya yasipoondoka nyumbani kwako, ndio kusema matatizo ndani ya nyumba yako hayaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama tuko pamoja. Uko unanifuata? Uko unanisikia vizuri? Haleluya. Ninaomba Mungu akusaidie ili upate kuelewa, upate kuelewa haya maneno ya siku ya leo, kwa sababu yatakusaidia sana katika nyumba yako na katika jamii. Sema amen. Eti ukiamua kulipiza kisasi kwa kumfanyizia ubaya yule wa nyumbani mwako, Biblia inasema mabaya hayataondoka nyumbani mwako. Hiyo ndiyo maana matatizo mengi katika ndoa na katika jamii hayaishi, kwa sababu mtu akifanyiwa ubaya naye analipa kisasi. Matatizo, matokeo yake matatizo hayaishi. Ukiamua kulipa kisasi kwa kumfanyia ubaya yule wa nchi mwako, ujue hakika mabaya hayataondoka nchini mwako. Hili ndilo lililowapata wenzetu wa nchi ya Burundi na Rwanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Najua hapa kila mmoja anajua wenzetu wa nchi ya Burundi na Rwanda lililowapata lilikuwa kwa sababu wakati walipotambua, walipokwenda kulipiza kisasi jamii katika hatua ya nchi, hawa wanatafuta kulipiza kisasi, hawa wanatafuta kulipiza kisasi, matokeo yao ilikuwa nini? Na ndiyo ilivyo hata katika nchi ya Kongo, kwa sababu ya kulipiza kisasi, ona matokeo yayo imekuwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ninachotafuta kusema, najua unaelewa kisasi kililipizwa namna gani na matokeo ya kisasi ilikuwa ni nini. Kwa hiyo ukilipiza kisasi, matokeo ni uhasama usiotaka kupotea, pamoja na juhudi zote za kimataifa kutafuta suluhisho. Hata Umoja wa Mataifa uingie katika kutafuta suluhisho, hata nchi zikusanyike ziingie katika. Nakwambia kwamba Biblia inasema kama jinsi ilishasema ya kwamba unapotafuta kulipiza kisasi matatizo hayaishi. Na ndio maana nchi zingine za kwetu za Afrika matatizo hayaishi. Tunafikiria kwamba wazungu ndio watakaomaliza matatizo, lakini suluhisho ya kumaliza matatizo mengine katika nchi zetu za Afrika ni kutokulipa kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukiamua kulipa kisasi kwa kumfanyia ubaya yule wa kazini kwako, fahamu mabaya hayataondoka kazini kwako. Ikiwa ni shuleni, mabaya hayataondoka hapo shuleni. Tena hali ya mwisho inakuwa mbaya zaidi kila wakati kisasi kinapoendelea kupandwa, kwa sababu ukiwapa watu ubaya, nawe utapewa ubaya kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kumwangika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile upimacho ndicho mtakachopimiwa. Haleluya. Luka 6:38, 38, ndivyo anavyosema hiyo. Kwa hiyo tunakwenda kumalizia hii pointi, kisha wiki kesho tutachukua hasara ya tatu. Kwa hiyo kumbuka, ubaya haushindwi na ubaya mwingine, bali unashindwa na wema. Kama vile dawa ya chuki si chuki, bali upendo. Ndiyo maana Warumi 12:21 inasema, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilikwambia nitakuwa tu ni dakika 15. Kwa hiyo ninaomba Mungu akubariki kwa wewe ambao umenisikia kwa sikia leo kuhusu hasara za kulipiza kisasi. Tumeona hasara ya kwanza ni kwamba utashindwa. Hasara ya pili tukaona ya kwamba ni matatizo hayatakwisha katika Maisha yako, katika jamaa yako, katika nchi yako, katika familia yako, mahali popote pale ambapo unapapanda mabaya, unapapanda kulipa kisasi, utakuwa mwenye kushindwa. Basi tutaendelea na somo hili hili wiki kesho, na Mungu akubariki. Bye.